Police FC katika mchezo wao wa kwanza wa mashindano ya kombe la CAF Confederation Cup walimaliza kwa sare ya bila dhidi ya Ethiopian Coffee katika uwanja wa Nyayo. Ingawa walidhibiti mchezo wa mapema na kufanya juhudi kadhaa za kushambulia, Kenya Police walishindwa kuvunja ngome imara ya Ethiopia Coffee. Police italazimika kushinda au kupata sare yenye mabao katika mechi ya kurudia itakayochezwa katika uwanja wa Abebe Bikila mjini Addis Ababa mnamo Agosti 25 ili kuendelea katika hatua inayofuata na kukutana na mabingwa watetezi Zamalek. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Katika mchezo wao wa kwanza wa CAF Confederation Cup, Kenya Police FC ilipata sare ya 0-0 dhidi ya Ethiopian Coffee katika uwanja wa Nyayo. Licha ya kudhibiti mchezo mapema na kuunda nafasi kadhaa, ikiwemo piga la Tyson Otieno lililozuiwa, Kenya Police ilishindwa kupenya ngome yenye nguvu ya Ethiopian Coffee. Jeraha la mapema kwa Brian Musa ambaye alichukuliwa na Charles Ouma lililemaza juhudi zao zaidi. Katika kipindi cha pili, Kenya Police ilifanya marekebisho ya kiutendaji kwa kutumia mabadiliko muhimu. Jackson Macharia na David Okoth walikuja kuongeza nguvu mpya, huku Leku na Barak Bandi wakijaribu kumshambulia mlinda lango wa Ethiopian Coffee ambaye alifanya okoa kadhaa muhimu. Licha ya Kenya Police kuendelea kushinikiza, hawakuweza kupata bao. Wakati Ethiopian Coffee ilipoanzisha mashambulizi ya kupinga na kutengeneza nafasi chache za kufunga, Rashid Toha wa Kenya Police alifanya vitali muhimu ili kuweka matokeo kuwa sawa. Kocha Salim Babu alileta Clinton Kinanga na Alvin Mangeni kutafuta ufumbuzi, lakini Teka aliendelea kuzuia juhudi zao. Mechi ya kurudi itakayochezwa tarehe 25 Agosti mjini Addis Ababa itakuwa muhimu ambapo Kenya Police itahitaji kushinda au kupata sare yenye mabao ili kusonga mbele na kukutana na mabingwa watetezi Zamalek. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.